Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chama cha Boris Johnson chapata ushindi wa kishindo kikuu kwenye uchaguzi hapa Uingereza. Mama mzazi wa mwandishi huyu wa habari aliye kizuizini nchini Tanzania amuomba rais wa nchi hiyo kumsamehe mwanaye.
Siwezi kuishi, nahangaika kweli.
Afrika Kusini yatoa vibali kwa wachimbaji haramu wapatao 1000 wa almasi wajulikanao kama Zamazamas. Na katika habari za michezo usiku huu, habari njema kwa majogoo wa Anfield. Meneja huyu wa Liverpool amesaini mkataba mpya kusalia katika klabu hiyo inayoongoza ligi kwa sasa hadi mwaka 2024. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Chama cha Boris Johnson cha Conservative kimepata ushindi mkubwa kuwahi kutokea katika muda wa zaidi ya miaka 30 toka enzi za Waziri Mkuu Margaret Thatcher. Matokeo ya majimbo yote 660 yametangazwa na chama cha Conservative kimepata viti 365 zaidi ya vinavyohitajika kuwa na uongozi wa chama kimoja pekee. Naam, hii ni taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Uingereza akiwa katika safari ya kuelekea kasri ya Birmingham kuomba ridhaa ya malkia ya kuunda serikali mpya. Kabla ya uchaguzi huu, Boris Johnson aliongoza serikali ambayo haikuwa na wajumbe wa kutosha na alipata tabu kupitisha baadhi ya miswada. Mambo yamebadilika sasa. Ahadi yake ya kuondoa Uingereza nje ya muungano wa Ulaya mapema mwaka ujao imeonekana kuwavutia wapiga kura wengi na kufanikiwa kuchukua kiti kimoja baada ya kingine kutoka kwa chama cha upinzani cha Labour. Bwana Johnson aliwashukuru wale waliopigia kura chama cha Conservative kwa mara ya kwanza.
Your hand may have quivered.
Unaweza kuwa ulisitasita wakati wa kupiga kura kabla hujaweka alama kwa chama cha Conservative, na pengine ungependa kurudi kwa chama cha Labour wakati mwingine. Kama fikra zako ni hizo, nasema kwa unyenyekevu tu, nashukuru kwa kuniamini.
Ilikuwa matokeo mabaya sana kwa chama kikuu cha upinzani cha Labour katika maeneo ambayo chama hiki kimekuwa na ushawishi mkubwa wa kihistoria. Wapiga kura wengi wanaunga mkono Brexit waliowatupa mkono. Wengi ya wajumbe walioshindwa walimlaumu kiongozi wa chama chao Jeremy Corbyn, ambaye ametangaza kutoenda kwenye uchaguzi mwingine akiwa bado kiongozi wa chama hicho. Lakini eneo la Scotland, kiongozi mwingine wa chama alikuwa anasherehekea. Chama cha kitaifa cha Scotland kimepata mafanikio. Kiongozi wao Nicola Sturgeon anasema ni ishara nzuri ya kuwa na uchaguzi mwingine wa kutaka kuwa na uhuru wa moja kwa moja, suala ambalo Boris Johnson anasema hatoruhusu. Lakini hicho sio kizingiti pekee. Sasa Bwana Johnson itabidi apate kuungwa mkono bungeni ili atimize lengo lake la kujiondoa muungano wa Ulaya, lakini pia atalazimika kufanya majadiliano na EU kuhusu uhusiano wa kibiashara.
It's important to have the clarity.
Ni muhimu kuwa wazi kuhusu hili swala mapema. Tuko tayari. Muungano wa Ulaya utajadiliana ili kuwa na ushirikiano wa karibu na Uingereza.
Rais Trump akituma ujumbe katika mtandao wa Twitter alituma pongezi zake kwa Boris akisema kuwa ni fursa nzuri ya kibiashara na Marekani. Rahisi kusema, ugumu unaweza kuwa katika utekelezaji. Na tukirudi Uingereza, hakuna shaka kuwa Boris Johnson anamaliza mwaka akiwa kidedea.
Ni taarifa yake Wazir Hamsin huyo. Naam, Boris Johnson amewahi kuwa meya hapa London, pia ameendesha kampeni kubwa na kali sana ya kutaka Uingereza kujiondoa kwenye muungano wa Ulaya, yani Brexit. Aidha amekuwa waziri wa mambo ya nje. Lakini je, Boris Johnson ni nani?
Huyu ndiye kijana aliyekuwa na azma ya kuongoza dunia na sasa amepata fursa ya kuiongoza nchi yake kwa miaka kadhaa ijayo bila usumbufu wowote.
Boris Johnson amejitahidi sana kufika hapa na imekuwa safari ndefu yenye pandashuka nyingi na kashfa. Yeye ni kitukuu cha mwandishi wa habari mwenye asili ya Uturuki aliyezaliwa jijini New York, baba yake akiwa mwanadiplomasia na mama yake msanii wa uchoraji. Aliishi Marekani, Uingereza na Brussels kabla familia yao kurudi kuishi Uingereza moja kwa moja. Alipelekwa shule ya kifahari ya Eton alipoijenga haiba yake ya kipekee, na baadaye alisomea nyanja ya mambo ya kale maarufu katika chuo kikuu cha Oxford. Na baada ya hapo akawa mwandishi wa habari ambaye alionekana kuwa na tabia ya kuwaudhi baadhi ya wasomaji kwa kutumia lugha ya kejeli kuwaeleza Waafrika na kuwaita watoto waliolelewa na mama zao pekee kama waliopata malezi mabaya, wajeuri na wanaharamu. Mwaka 2011 Johnson alichaguliwa kuwa mbunge wa eneo la Henley on Thames lenye wafuasi wengi wa chama cha Conservative. Lakini kuchaguliwa kwake kama meya wa London ndiyo kulikomweka katika jukwaa la kimataifa. Johnson akiwa kama balozi wa michezo ya Olimpiki wakati jiji la London lilipoandaa michezo hiyo mwaka 2012. Kabla ya kura ya maamuzi ya mwaka 2016, msimamo wa Johnson kuhusu Brexit haukuwa wazi, lakini baadaye akaamua kuunga mkono kujiondoa katika muungano wa Ulaya. Kwa miaka kadhaa, maisha yake binafsi yaliangaziwa sana na vyombo vya habari, na muda wake kama waziri wa mambo ya nje ulikuwa na matukio si haba. Lakini wandani wake wamesisitiza kuwa mbinu yake hii isiyo ya kawaida imeweza kuwavutia hata wale wenye msimamo tofauti. Ni mtazamo huu wake ambao unaonekana kumsaidia kuponea mara kadhaa bungeni wakati wabunge walipojaribu kupinga mpango wake wa kuondoka muungano wa Ulaya. Mtazamo wake umewashtua wengi katika bunge la Westminster, lakini uliwafurahisha raia wengi. Beryl Ombani, BBC.
Naam, tutazungumza na mchambuzi wetu wa siasa za Ulaya Evarist Chahali muda mfupi tu kutoka sasa, lakini kwanza tuende kwa Waziri Hamsini ambaye yuko nje ya bunge la Uingereza. Boris Johnson amepata ushindi wa kishindo kikuu, unaweza kusema amethibitishwa. Nini kinafuata sasa?
Amin, bila shaka huu ni ushindi wa kihistoria, na kama unavyojua kumekuwa na shamra shamra kwa wafuasi wa chama cha Conservative, na Boris Johnson sasa hivi tayari ameshapata ridhaa ya kuunda serikali mpya, na katika weekend hii, juma hili ambalo linamalizika, kutakuwa na mchaka mchaka, shughuli nyingi za yeye kuunda baraza jipya la mawaziri. Bunge lenyewe hapa la Westminster linaanza vikao vyake siku ya Jumanne, ambao hatua ya kwanza itakuwa ni kumchagua spika mpya wa bunge hili. Kwa hivyo tutarajie mambo mengi, kutakuwa na shughuli nyingi wakati tunaenda katika mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka 2020. Salim.
Waziri Hamsini, asante sana akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika viwanja vya bunge hapa London. Twende sasa kwake Evarist Chahali, yuko katika studio zetu za Scotland. Evarist, karibu sana.
Asante.
Ushindi huu tumesema ni wa kishindo sana kwa wahamiaji, sisi ambao watu wakuja. Ushindi huu unamaanisha nini?
Nadhani ushindi huu ni si habari njema sana kutokana na msimamo wa chama cha wahafidhina hicho cha Conservatives, lakini pia tukiangalia historia ya Boris mwenyewe, mahusiano yake na wahamiaji, kauli zake, matamshi mbalimbali yamekuwa si ya kuwafurahisha wahamiaji. Kwa hiyo labda kinachoweza kutarajiwa ni sheria kuzidi kuwa kali, na ajenda za chama cha kihafidhina siku zote zimekuwa ni dhidi ya wahamiaji. Kwa hiyo sidhani kama kuna matarajio mazuri katika eneo hilo.
Lakini ukisikiliza katika hotuba yake amesema kabisa anafahamu kwamba kuna watu kutoka vyama vingine ambao wamempigia kura na atajitahidi kuhakikisha kilio chao kinasikika.
Kwa kuangalia uzoefu wa chama chenyewe na kwa kuangalia historia ya Boris, nadhani ni wazuri zaidi katika kutoa matamko yenye kuleta matumaini, hasa katika nyakati kama hizi ambazo ni za mwanzo, lakini utekelezaji tukiangalia huko nyuma na mwenendo jinsi ulivyo, kwa kweli matumaini si ya kuridhisha.
Na tukiangalia sasa, Boris Johnson amesema kabisa kwamba yeye swala la kujitoa Ulaya ndio kipaumbele na linaweza likatokea mwezi Januari kutoka kwa Uingereza Ulaya. Manake kulikuwa na gumzo kwamba huenda nchi za Afrika hasa ambazo zilikuwa katika Jumuiya ya Madola zikanufaika. Uhusiano wa Boris Johnson na serikali yake utakuwaje na mataifa ya Afrika?
Ni uhusiano ambao ni vigumu kuueleza kwa lugha nyepesi, kwa sababu kwa upande mmoja Brexit inaweza kutoa fursa nzuri kwa nchi za Afrika, hasa katika sekta ya kilimo, Lakini pia Brexit, kutegemea jinsi itakavyokwenda, inaweza kuathiri maeneo mengine kama upande wa misaada, uwekezaji wa Uingereza katika nchi hizo, kwa sababu kuna vipaumbele ambavyo serikali ya Conservatives itabidi viweke kwa wananchi wa hapa. Kwa hiyo hilo linaweza kuziathiri nchi za Afrika, lakini pia inaweza kuwa ni fursa. Kwa hiyo itategemea Brexit itaendaje, kwa sababu pia tusisahau kuwa ridhaa ya licha ya kupewa ridhaa ya wapiga kura, lakini bado kuna ngoma ya pili ambayo inabidi ipiganwe na huko Brussels, wenzetu watu wa EU mpaka watakapofikia maafikiano. Kwa hiyo mwenendo wa Brexit utatoa mwelekeo wa jinsi gani pengine Afrika inaweza ikanufaika, lakini kwa upande wa misaada kuna uwezekano mkubwa wa kuathirika.
Nini kimekikumba chama cha Labour? Kwa sababu Jeremy Corbyn amepata pigo kubwa kuwahi kuonekana kwa muda mrefu sana. Majimbo ambayo yameshikiliwa tangu mwaka 1920 yameondoka jana usiku.
Wanasema kwenye siasa swala si mapungufu ya mpinzani bali uimara wa chama husika. Kwa hiyo japo hali ya uchumi imekuwa sio nzuri na mwenendo wa masuala ya Brexit pia umekuwa sio wa kuridhisha, lakini Labour imeshindwa kutumia fursa hiyo. Kwa hiyo pengine hii pia inaweza kuwa funzo kwa mfano kwa wanasiasa wa upinzani katika nchi kama Tanzania kutambua kuwa mapungufu ya chama tawala hayamaanishi uimara wao. Kwa hiyo mapungufu ya chama cha Conservatives hayakumaanisha uimara wa Labour, na pia Corbyn alikuwa mtu ambaye kauli zake hasa katika swala la Brexit zilikuwa tata. Wapiga kura walimuelewa zaidi Boris Johnson kuliko Corbyn kwa sababu walikuwa ni mtu ambaye kauli zake hazina mwelekeo kwa kweli.
Na labda mwisho kabisa kwa kifupi, Scotland wameshangaza sana watu. Chama cha SNP kimesomba viti vingi sana na hasa na sasa swala la Scotland kujitenga limekuja tena.
Hilo nalo linaleta utata kwa sababu hata Labour wangeshinda bado tatizo lingekuwa pale pale, kwa sababu msimamo wa chama cha Labour ni kupinga hii kura ya maoni ya uhuru hapa, na Boris Johnson ameshaweka swala hilo hadharani kwamba atalipinga. Kwa hiyo kinachotarajiwa ni kwamba Boris Johnson hawezi kulegeza msimamo, lakini SNP wamepata mandate ya kufanya hiyo kura ya maoni. Nachoweza kubashiri labda swala hili linaweza kuishia kwenye mahakama, kwa sababu kutafuta tafsiri ya sheria ambapo SNP itabidi washinikize kupewa haki ya kufanya hiyo kura ya maoni. Na kwa kifupi, ushindi wa SNP kwa tafsiri nyepesi ni kweli wananchi wameridhia kuwa wanataka mabadiliko katika mwelekeo wa siasa za hapa Uskochi na Uingereza kwa ujumla.
Everest Chahali moja kwa moja ukizungumza nasi kutoka studio zetu za Glasgow pale Scotland. Asante sana kwa tathmini hiyo ya uchaguzi wa hapa Uingereza.
Asante sana.
Maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi huu wa Uingereza unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari hizo za ushindi wa Boris Johnson. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Nchini Marekani, kamati ya kisheria ya bunge imepitisha ibara mbili ambazo huenda zikatumiwa katika kumshitaki Rais Trump na kutoa nafasi kwa kura kamili kupigwa katika bunge la wawakilishi wiki ijayo. Taarifa zinaashiria kwamba kura hiyo huenda ikafanyika siku ya Jumatano, huenda ikaamua ikiwa Bwana Trump atakuwa rais wa tatu Marekani kushtakiwa. Ikiwa itaidhinishwa, bunge la Senate litafanya uamuzi kuona kama anatakiwa kuondolewa madarakani. China imethibitisha kwamba makubaliano ya awali yameafikiwa ya kupunguza ugomvi wa kibiashara kati yake na Marekani, mataifa mawili makubwa zaidi ya kiuchumi duniani. Katika mkutano na waandishi wa habari, waziri wa biashara Wang Shouwen amesema makubaliano hayo yataruhusu kupunguzwa kwa ushuru kwa hatua. Kwa upande wake, Beijing imekubali kununua kwa kiwango cha juu zaidi maharage ya soya kutoka Marekani, kuku na bidhaa nyinginezo za kilimo. Maelfu ya raia wa Algeria wanaandamana katika mji mkuu Algiers kupinga matokeo ya uchaguzi wa Alhamis wa urais na wakitaka mfumo wote wa kisiasa kufutiliwa mbali. Abdelmajid Tebboune ametangazwa mshindi kwa kupata asilimia 58 ya kura. Wagombea wote watano walikuwa na uhusiano wa karibu na rais wa zamani Abdelaziz Bouteflika ambaye alilazimishwa kuondoka madarakani mwezi Aprili kupitia miezi mingi ya maandamano baada ya kuwa madarakani kwa miongo miwili. Na matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Naam. Mama mzazi wa mwandishi wa habari Eric Kabendera wa Tanzania, Bi Verdiana Mjehuzye mwenye umri wa miaka 81 amemwomba Rais wa Tanzania John Magufuli kumsamehe mwanaye. Akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo, Bi Verdiana amesema mwanaye Kabendera ni nguzo muhimu ya ustawi wa familia yake. Wakati Kabendera anakamatwa, tayari afya ya mama huyu ilikuwa dhoofu na ndiye alikuwa akimhudumia katika matibabu. Hii leo Bi Verdiana amewaambia waandishi wa habari kwamba afya yake imeendelea kudhoofika hasa kwa sababu ameshindwa kupata matibabu anayohitaji na si kwa wakati unaotakiwa. Eric Kabendera alikamatwa mwezi Julai mwaka 2019 akikabiliwa na mashtaka ya utakatishaji fedha, kukwepa kodi na kuongoza kundi la uhalifu, mashtaka ambayo mawakili wameyakana. Tumsikilize mama huyo.
Kwa kweli huyu mtoto Mungu alikuwa amenizawadia, ilikuwa ni kama tunu, kama nilivyokwisha kuambia, Mungu anapowagawia watoto wako, huyu anamgawia kidogo, huyu anampa cha kutosha, huyu hampi. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemzawadia Eric kusudi na mimi anitunze. Na ni kweli alikuwa ananitunza kabisa kabisa kabisa, sikudanganya. Wakisema mama mgonjwa, anakimbia haraka mpaka Bukoba akuja kuniangalia, kwa sababu bila Eric siwezi kuishi. Sina kitu, nahangaika, sina mwenzenu, mimi nawaambia. Siwezi kuishi, nahangaika kweli. Ugonjwa, dawa siwezi kupata, kila aina ya huduma siwezi kuipata, nashindwa. Mkubwa anihurumie, anihurumie kabisa, anisaidie, anisaidie nirefushe maisha. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa ni mkubwa, lakini cheo chake cha urais akimzuii kuwa mtoto wa mtu. Ana wazazi, analea wazazi wake, analea watoto wake. Kwa hiyo namuomba baba huyo anionee huruma, anionee huruma, amuonee huruma na mwanangu. Unajua sisi kuna lugha ya Kihehe wanasema mtoto umpige, ukate fimbo ndefu umpige na fimbo ndefu, lakini usimpige na fimbo fupi. Ni Kihaya hiyo methali wanasemaga. Kwa hiyo bamutere enkoni engufi ende mara bantu. Kwa hiyo namuomba sana anifikirie, anione nilivyo. Nahangaika na maisha yamekuwa magumu, magonjwa, dawa sizipati. Nahangaika.
Ni Verdiana Mjehuzye huyo, mama yake mwandishi wa habari Eric Kabendera. Serikali ya Afrika Kusini imetoa vibali kwa wachimbaji wa almasi wenye ujuzi zaidi ya 1000 waliokuwa wakifanya kazi kinyume cha sheria wanaojulikana kama Zamazamas. Lengo ni kukabiliana na ukosefu mkubwa wa ajira, uchimbaji haramu na soko la magendo la almasi. Hadi hivi karibuni wachimbaji haramu walikuwa ni wahusika wakuu wa vita kati yao na polisi na walinzi wa madini kwa kuvamia machimbo kwa matumaini ya kupata bahati, lakini hayo yamebadilika. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Wakitumai kupata utajiri, wanachimbua na kuchambua mchanga safu moja baada ya nyingine. Wachimba migodi wasio rasmi wanabidii kazini. Hili ni eneo la machimbo ya madini na hakuna almasi iliyopatikana bado. Mamia walihamia eneo hili baada ya serikali kutoa vibali rasmi kwa wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Katika makubaliano ya aina yake, hekta 600 zilitolewa na serikali kwa wachimbaji madini wasio rasmi. Miezi michache tu iliyopita, kazi hii ilikuwa haramu na hatari. Kulikuwa na makabiliano ya mara kwa mara kati ya wachimbaji haramu na polisi na pia walinzi wa machimbo.
It was not easy to get a permit. It was bloodshed, sleepless nights, put on the hit list the mines, going to jail.
Haikuwa rahisi kupata kibali. Kulikuwa na usiku wa kutokulala, kuweka orodha ya machimbo ya kuyavamia na kwenda gerezani.
Yeah, we were
Ndiyo, tuliitwa magaidi na serikali yetu wenyewe.
Licha ya hatari, kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira kimefanya wengi kuona uchimbaji haramu wa madini kuwa ni uamuzi wenye faida kubwa na umevutia watu wengi kutoka aina zote za maisha. Sasa hali imebadilika. Siku ya ibada Jumapili ni mchungaji, siku ya Jumatatu ni mchimba madini. Paseka Moloi amekuwa akichimba madini kwa miaka 5.
So today our lives have changed tremendously because we are operating legally and we can handle diamonds, sell our diamonds in a tender board.
Hivyo leo maisha yetu yamebadilika kabisa. Tunafanya kazi kihalali na tunaweza kudhibiti almasi. Tunaweza hata kuuza almasi kwenye maduka ya zabuni.
Kama ilivyo kwa wengi, Clara Metze mwenye umri wa miaka 77 alikamatwa mara kadhaa kwa uchimbaji haramu wa madini haya ya thamani. Muda wote huu aliolazimika kutunza wajukuu zake 9, hakuwa na namna isipokuwa kufanya kazi kinyume cha sheria.
Ya mmereko o mongata ke bana mo batla matsogo.
Sekta yetu imekuwa rasmi sasa, na hiyo ina maana kuwa hakuna Mwafrika Kusini atalala na njaa kamwe. Vijana hawana budi kujiandikisha na kufanya kazi wapate fedha zao, kwa sababu dunia na rasilimali zake za madini ni mali yetu.
Mfumo mpya wa vibali umerejesha utu kwa wachimbaji wadogo wadogo wasio rasmi, na hiyo ina maana kuwa maisha yao hayako hatarini tena, kwa kuwa sasa watakuwa na chakula mezani. Serikali inatumai kuwa hatua hii sasa itakuwa mfano kwa sekta ya madini mengine nchini, hasa madini ya chuma, dhahabu na chrome, kitu ambacho wachimbaji wengi haramu wa sasa pengine watapokea kwa mikono miwili. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Na meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesaini mkataba mpya wa kusalia Anfield hadi mwaka 2024. Klopp aliyejiunga na Liverpool Oktoba mwaka 2015 alisaini mkataba wa miaka 6 Julai 2016 na sasa mkataba huo umeongezwa zaidi. Liverpool ilishindwa klabu bingwa Ulaya chini ya Klopp msimu uliopita na kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya England. Liverpool kwa sasa wanaongoza ligi kwa pointi kadhaa na wanatarajia kushinda ushindi wao wa kwanza kabisa tangu mwaka 90. Wakati huo huo, Pep Guardiola amekanusha kuwepo kwa kipengele kwenye mkataba wake kinachomruhusu kuondoka Etihad mwisho wa msimu huu. Guardiola ambaye ameshinda makombe mawili ya ligi kuu ya England amesema anataka kubakia na kufanya kazi hapa hapa England. Naam, na sasa tuangalie mashindano ya mashua. Timu zilizoondoka Afrika Kusini zimewasili nchini Australia. Mashindano haya yalianza hapa Uingereza. Utakumbuka mashindano haya yamegawanyika katika mikondo mitano na mbio 15. Timu hizi sasa zimewasili Fremantle na zinajipanga kuendelea na mkondo mwingine. Mtanzania wa kwanza na pekee anayeshiriki michuano hii ni Nasor El Mahruki kutoka Zanzibar.
Hadi sasa tukiwa tupo Uingereza mwezi 1st of September, tushatembea kama maili 16,000 za bahari, ni sawasawa kama karibu kilomita 30,000 za ardhi kavu. Tumeshavuka mikondo mitatu mikubwa ambao laki mkubwa wao uliomaliza jana, na tunatarajia bado kama kilomita maili nyingine kama 30,000 ambao ni kama
Na mbingwa wa ndondi duniani Anthony Joshua amesema pambano dhidi ya Tyson Fury na Deontay Wilder lazima lifanyike mwakani. Joshua, raia wa Uingereza mwenye asili ya Nigeria, alishinda tena mikanda yake ya IBF, WBA na WBO kwa kumchapa Andy Ruiz nchini Saudi Arabia siku ya Jumamosi. Wilder ambaye ni bingwa wa WBC anatarajia kupanda ulingoni kupambana na Tyson Fury wa Uingereza mwezi Februari. Mwisho wa Dira ya Dunia na kutakia weekend njema, usiku mwema, alamsiki.